Na tuseme kwamba toka kitendo hiki kianze, sisi kama serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Najua wengine wenu wa magazeti mlikuwa mnauliza gavana ako wapi. Nafikiri mumeona kwamba kila mhusika wa kaunti ya Kilifi na serikali kuu wamekuwa hapa kuangalia kwamba maslahi ya wale wanaofanya kazi kuokoa watu, wale ambao wameokolewa wako hospitali, kaunti inawasimamia, wale ambao wameokolewa wako kwa manyumba, kaunti inasimama na serikali kuu kuhakikisha kwamba madawa, chakula, kila kitu inafanyika. By the way, waziri, hapa ulipo leo tunapata sifa tofauti. Sifa yetu kubwa ya hapa ni mpiganaji uhuru wetu wa kwanza wa kutoka sehemu Mekatilili wa Menza. Wale mnaangalia hizo nyumba huko, hapo ndio kwa mama Mekatilili wa Menza. But nao tumepata story nyingine tofauti ya Mackenzie. Nataka kusema waziri, hii kitendo kimetufundisha kama county, kama serikali kwamba lazima tukue waangalifu zaidi, na hata wananchi wa hapa, nimeongea na vijana hapa waziri, ambao wengi wao pengine wengine walikuwa wanajua vitu vidogo vidogo, lakini hawakuweza kutoa habari, sababu ukichukuliwa na mtu wa pikipiki akulete mpaka msituni akwambie mimi niache hapa, siku ya pili the same, mbona usikuwe na wasiwasi? Kwa hivyo sisi, kila mtu, usalama unaanza na sisi. Nataka kuambia waziri kwamba yale umesema tunashukuru sana, hii mambo umesema ya mabadiliko unafanya. Lakini waziri, nataka niseme pia kwa hii kaunti yetu kuna askari wamekaa zaidi ya miaka 10 wengine. Usiangalie tu wale makomanda, kuna askari wamekaa hii kaunti zaidi ya miaka 20. Kwa hivyo ukimaliza huku juu, pia huku chini waangalie hawa wadogo wadogo ambao wamekaa hapa mpaka wamekuwa kama machifu sasa, pia watafute mahali ya kwenda ili tuweze kuwa na ufagio mpya, ili tuweze kupeana habari. Kitendo hiki hangeweza fanyika hapa waziri, japokuwa hapa ni msituni, lakini huwezi kuniambia tunaweza kaa hapa kuanzia 2019 mpaka saa hii tuwe tu hatuna habari tunajua. Mimi nataka kupongeza kwamba serikali na timu yote zile zetu ambazo zinafanya kazi kwa ground, kwamba tunawapa mtisha na tuambie muendelee kufanya bidii mpaka wale ambao utawapata hai waweze kuokolewa na wale ambao wamezikwa waweze kufukuliwa ili familia zao pia zipate ufungizi wa yale yaliyotukia. Asante, na tutaendelea kushirikiana hapa kwa ground waziri mpaka tumalize hii operation. Asanteni sana.